Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Kristo Yesu alimwambia Filipo ya kwamba hivi: mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana Yesu Kristo yeye ndiye njia ya kweli na uzima, wala mtu hatamuona Mungu pasipokuwa na Yesu Kristo. Sikia, kwenye jamii unayoishi, mazingira unayotokea, watu unaokutana nao, wakakuona unamtenda matendo mema, wewe ukafuata maadili ya jamii, maadili ya ukoo, maadili ya nchi, yakaonekana ni matendo mema, unakuwa si mwizi, si mbakaji, si mzinzi, si msema uongo, si msingiziaji, lakini sio mgomvi, sio mkorofisha watu. Lakini pia ukaenda mbele zaidi, ukawa ukiwaona wagonjwa, ukiwaona yatima, ukiwaona watu mbalimbali. Unaweza ukafanya matendo ya dini iliyo njema kama neno linavyosema, lakini kufanya hayo yote hayakupi qualification ya kuwa mmojawapo ya wale watakaourithi ufalme wa mbinguni, wale watakaoweza kukaa pamoja na Kristo Yesu kwenye kiti kile cha ufalme wa Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu. Sikia, kama Mungu alikuwa anajua matendo mema ambayo mwanadamu unayafanya yanatosha tu kukupa wewe ufalme wa Mungu, hakuwa na sababu ya kumleta Kristo Yesu. Na mtu yeyote ambaye amekataa uwepo wa Kristo Yesu, akimuita Nabii Isa au akimuita vinginevyo au anaitwa kwa jina lolote, ila amekataa kufa na kufufuka kwa Yesu, kwamba Kristo Yesu hakufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu, amekataa kwamba Kristo sio Mungu, amekataa Kristo kwamba sio sehemu ya Mungu, sio sehemu ya mpango wa Mungu, sio sehemu ya ukombozi wa mwanadamu. Huyo mtu hata hawe anatenda matendo mema ya jinsi gani kwenye jamii, hakika hataweza kurithi ufalme wa mbinguni. Ninakutangazia ili ujue, ili ujue, ili ujue. Unaweza ukawa unaitwa Amina, unaitwa John, unaitwa Alfa, unaitwa nani, lakini kama hautakuwa na Yesu Kristo kwenye matendo yako mema, ina maana wewe hautakuwa na vigezo vya kurithi ufalme wa mbinguni. Njia pekee iliyopo kwa ajili ya mtu kurithi ufalme wa mbinguni ni Kristo Yesu. Kinachokusaidia kuwa na Kristo Yesu ni kwa sababu unayo matendo mema, na yale matendo mema yakiwa na Kristo Yesu, au ukiwa na Kristo Yesu katika yale matendo mema ulionayo wewe, basi una uhakika wa kwamba una uzima wa milele, tena unao tele. Lakini mtu ambaye amemkataa Yesu amekwisha kupotea. Yale matendo alionayo hayampi nafasi ya kuwa na nuru, wala hayamuonyeshi njia, wala hayamfanyi kutoka upotevuni. Lakini Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na pekee, na mtu mwenye Yesu Kristo basi anao ufalme wa mbinguni, si vinginevyo. Asante.